Wa mama. Urithi wa mama. Mama ni mama. Urithi wa mama. Urithi wa mama. Urithi wa mama. Mama ni mama. Urithi wa mama. Urithi wa mama. Urithi wa mama. Mama ni mama.
Hivi una roho ya kikatili kiasi gani? Hivi kwa nini hueleweki? Kwani ni mtu ambaye hutumia akili? Hivi hujui kama yule ni shemeji yako? Nakuuliza, hujui kama yule ni shemeji yako? Kwa nini nakuelewesha lakini hutaki kunielewa wewe? Eh? Hivi unachukulia nani? Unachukulia nani wewe? Mtu anakuelewesha, ameshakuelewesha vya kutosha lakini hutaki kunielewa. Sikia nikwambie kitu. Labda masuala ya shamba nilikuwa nimekuikalia kimya. Nasema hivi, kuanzia leo masuala ya shamba sitoachana nayo na shamba litakuja kuwa la kwangu.
Imetosha. Upuuzi unaongea mbele yangu. Yaani maneno gani unakuja kuongea kwetu? Umekuwa nani wewe? Nilikwambia nina shida na undugu na wewe. Sina shida na undugu na wewe. Unanisaidia nini kwa katika maisha haya? Una faida gani katika maisha yangu? Goli na wapi mtoto wa nje ndio akamiliki shamba? Chini. Sikia. Shamba huwezi ukalipata hata ufanye nini.
Aha. Kuona jiweko umesoma sana eh? Hiyo elimu yako uliipata hiyo kidogo ya elimu inataka kupandisha, sawa? Ndio unajiweka umemaliza kila kitu. Sikia nikwambie kitu. Wewe ni mtoto mdogo sana kwangu, nimezaliwa mbele na nayajua mengi kuliko wewe. Ndogo, nitakuonyesha. Nitakuonyesha, nakwambia nitakuonyesha. Subiri, nitakachokuja kufanyia utakuja ukisahau.
Fariji, hapo sasa ndo nimeona kwamba umekomaa mwanangu. Hivyo ndivyo mwanaume anatakiwa kuwa. Hataki kuwa mjinga mjinga. Hichi kitendo ambacho umekifanya hapa kimenifurahisha sana. Huyu hapa ni adui wako mkubwa huyu. Ulifanya vizuri sana mwanangu. Ndio jinsi mtu anatakiwa kuwa. Tulia hapo chini nikwambie.
Ah, huko ni kwema, namshukuru Mungu. Sijui wewe kwa sasa unaendeleaje?
Na mimi namshukuru Mungu, afadhali afadhali, japokuwa ndio hivyo magonjwa sugu ukishayapata inakuwa leo hivi kesho hivi, ila kwa sasa hivi najisikia afadhali kidogo.
Pole sana. Sasa Mustafa, mimi kuna jambo moja ambalo limenileta hapa kwako.
Na leo jambo ni jambo moja tu, ni kwa ajili ya shamba. Lile shamba mimi nahitaji umrithishe Stafa lile shamba, kwa sababu tukiangalia kwanza, Stafa ndio mtoto wako wa kwanza, na mtoto wa kwanza ndio anastahili kurithishwa shamba. Na jambo la pili, Stafa yeye huyu hapa kijijini ndo anakujali. Akipata chochote anakugawia. Ukipata shida yoyote anakuja anapambana nayo. Na kijijini kwetu kinafahamika kwamba Stafa ndo mtoto ambaye anayekujali. Kwa mantiki hiyo nikaja kuona kwamba nije niongee na wewe, nikuoneshe hali kama hii, ili uweze kufanya maamuzi ya kumrithisha Stafa lile shamba. Sijui wewe unaonaje kulingana na mawazo yangu mimi.
Baba Stafa, mimi hicho kitu nilikuwa nimeshafikiri kwa muda mrefu tu, hata kabla hujaja kuniambia nilikuwa nimeshafikiria hicho kitu mara mia mia. Kweli niliona kwamba nitafanya hivi sababu Stafa ndio mwanangu mkubwa, mwanangu anayenijali katika hali na mali, tunashirikiana kwa ugonjwa, kwa shida, kwa raha, tunakuwa tuko bega kwa bega.
Sawa, nashukuru kusikia hivyo, na kama utafanya hivyo itakuwa ni jambo jema sana.
Ndio hivyo Baba Stafa, wewe tu usijali.
Basi ugua pole, mimi naondoka.
Asante.
Haya, baki salama.
Hivi wewe ukijiangalia unajikuta nani kwanza nikuulize? Yaani mwanangu usikia kwa kitu kimoja, mwanangu mchumba kanizalilisha huyu. Yaani aliganisha sijui na muuni fulani. Sikia nikwambie kitu kimoja. Mimi kutongoza wewe sio kwamba eti wewe ni mzuri sana, no. Nitaka nikutumie basi nimalize mambo zangu mimi nipite zangu hivi. Sasa anapokutongoza ndo unaenda kumpa mshikaji taarifa kwamba mimi nimekutongoza, maana yake nini? Sasa baada ya kumwambia amenifanya nini? Ni kipi alichonifanya baada ya wewe kumwambia sasa? Mwanangu mwambie, mwambie. Mwanangu mwambie.
Kwa unajikuta na nini? Mpaka unamdharau mshikaji.
Hebu subiri kwanza. Sikia, unajua nini? Sikia nikwambie kitu kimoja. Mimi sina ndugu wote na Stafa. Sasa mimi unapolinganisha na wauni kama hao nakuwa sikuelewi ujue. Sikia, mimi sio kwamba nimekutongoza kwamba nakutaka kivile ndio ujipe vyeo kwamba umetongozwa na mimi, nao. Kwamba ndio umeenda kumwambia kwamba mimi nimekutongoza ili upate vyeo. Sikia. Mimi nimekutongoza sababu nilikuwa na haja zangu tu. Na sio kwamba nimekutongoza kwa ndio ujikute mzuri. Unajua nini, hata Tecno mwanangu wanatumiaji wengi sana hapa nchini kwa sababu bei zao rahisi, na sio kwamba wana simu bora zaidi. Kawaida, lakini kwa sababu bei rahisi ndio maana watu wengi wanazitumia. Mwanangu twenzetu.
Ndio kama nilivyokuambia. Kwa hiyo mimi sidhani kama vitu vina umuhimu sana. Haya ni maisha jamani, unajua? Haya ni maisha, kuna maisha mengine baada ya haya. Kwa sababu bila hata shamba hilo tunaweza kuishi hivi hivi tu. Mpaka leo, yaani toka siku ile mpaka leo bado tu nazidi kulishuhudia swala, nazidi kugombana kwa sababu ya shamba. Sawa.
Unakosa vitu vya kuongea. Mimi nifikiri una akili, labda umekuwa kabisa, lakini akili zako zote zinaendana na hivi vinywele vyako hivi. Kama hujui kitu kaa kimya. Swala la shamba ni swala la maana sana katika maisha ya binadamu. Shamba.
Sawa, mimi najua, lakini mbona kuna watu hawana mashamba lakini wanaishi vizuri tu hapo. Hili shamba litakuja kuwapeleka sehemu mbaya.
Hawa
Niko namwambia kila siku.
mimi ninachokisema ni kwamba lile shamba siachani nalo. Nitahakikisha lile shamba nimelidhibiti mimi.
Hivi kwenye lile shamba una faida gani? Tofauti na kumwombea mtoto wako.
Sasa kitu cha mwanangu si cha kwangu.
Mimi sioni cha maana.
Kwa maana utakufa hapo utaiacha.
Kwa sababu
Na ndio maana unasema ni ya watoto wako.
kufa kupo. Nyie mnaogopa kufa?
Yaani da, yaani naona mpaka watu kabisa wanakoromeana. Watu wanakoromeana kabisa kisa shamba.
Vurugu limeisha shamba, shamba. Shamba la mwanangu, shamba, shamba. Vurugu limeisha shamba, shamba. Shamba la mwanangu, shamba, shamba.
Tokeni hapa nilipo. Mnamwona huyu?
Vurugu limeisha shamba,
Mnamsikia vile? Ananitafuta kwa sababu ya shamba.
shamba la mwanangu, shamba, shamba. Vurugu limeisha shamba, shamba. Shamba la mwanangu, shamba, shamba.
Huyu.
Mimi niko nawaambia kabisa hivi.
Unajua, sikia Eric nikwambie. Maneno unapofuatilia sana ndipo inazaa madhara. Lakini mkimwacha tu basi anavyozungumza ndio ukweli.
Mimi niko namwambia brother, haya mambo achane nayo. Kama linaanza la kwanza, litakuja la pili, litakuja la tatu, tutakuja kumkosa. Ebe, atakufa, tutabaki tunahangaika sisi. Tatizo la brother ashauriwaje ndio tatizo lake.
Nye hamna akili. Mimi fikiri labda nyie mna akili mnakuja kushirikiana na mimi.
Haki ya Mungu mimi siku nyingine sikwambii swala.
Sitaki tena niwasikie.
Haya.
Kama mmekosa cha kufanya hapa kwangu, masuala ya kuniambia vya shamba niacheni mimi.
Ndio maana hapa kijijini mko mnauana uana.
Kama ni kuana ndio tutauana, na lazima. Shamba lina maisha. Kesho tunatembelea magari. Afu nyie brothers, hamna akili nyie watoto.
Urithi wa mama, urithi wa mama, urithi wa mama, mama ni mama.
Stafa, kitu ambacho nitakachokwambia ni hiki. Unajua kufikiria ama kung'ang'ania kitu ambacho ni kitu kimoja afu nyinyi ni watu wawili, nasema hayo ni mapungufu ya akili, ni kushindwa kujiongeza, kutanua akili kabisa. Kama unaweza ukaacha haya ukaingia kwenye kazi zingine zikakuletea msingi wa maisha kuliko kung'ang'ania kitu ambacho kitakachokuletea matengano wewe na ndugu yako. Umesikia ndugu yangu? Nakuamini sana, nakuamini sana tena sana, na nakuweka juu kila siku, hauwezi ukaniangusha. Mambo ya kugombaniana kuhusiana na mambo ya shamba yalikuwa ni ya watu wa zamani. Walikuwa nafikia mpaka hatua wanapigana, wanauana kisa shamba. Hayo yalikuwa ni analog. Hivi tuko kwenye digital. Njoo kwetu kwenye digital. Achana na mambo ya shamba. Kwa nini usifate mambo mengine ili upate kujenga msingi wa maisha yako ndugu yangu?
Steve, mimi nakuelewa. Mimi nakuelewa sana Steve. Lakini mimi sina tatizo, sina shida yoyote kabisa. Ambwana shida ni mdogo wangu. Mimi nimeridhia kama shamba atapewa yeye sawa, kama shamba nitapewa mimi sawa. Yaani mimi sina shida yoyote kabisa. Lakini namshangaa yule dogo anakuwa ananiwekea mabifu mtaani. Dogo hataki kucheka na mimi, dogo akiniona mara nakuwa hivi, yani nakuwa simuelewi dogo kabisa.
Okay. Kama hicho ambacho unachokiongea ni kweli, eh? Upo sahihi. Na nitakachokuambia ndugu yangu, wingi wa majani kwenye mti sio eti ndio wingi wa matunda kwenye mti. Mtu anaweza akawa amesoma sana, akatoka hapa akaenda huko nchi za mbali huko akasoma sana, lakini ndani yake kichwani kuko bure.
Na ndo matatizo yake. Na ndo maana unajikuta mimi nakuwa naling'ang'ania lile shamba sana. Kwa sababu yule dogo anajiweka yeye ndo ana elimu, hajui kuthamini mtu ambaye hajasoma. Anafikiri kuwa kusoma ndio elimu, hajui kuwa utu ni elimu pia. Kwa hiyo hajui kuheshimu watu ambao hawajasoma kabisa. Anaona watu wote ambao hawajasoma labda hawana elimu. Hajui kuwa mtu anaweza kuwa hajasoma lakini ana elimu. Na ndio maana unajikuta mimi nakuwa nang'ang'ania lile shamba na kuendelea kutembelea akili ya baba yangu. Lakini la sivyo akibadilika, mimi ile shamba namwachia kabisa. Ila kiburi yake ndio tatizo.
Ndugu wako ana maneno mengi sana ambayo hayajengi. Hayajengi kabisa.
Alafu anadharau ule dogo.
Hajui kabisa kama ni analog.
Anadharau.
Ha.
Ila nilikuwa naomba tu usiviingilie kiundani zaidi. Vile ambavyo wazazi watakavyoamua na wewe utembelee hivyo hivyo. Nakuamini sana.
Okay, poa, haina shida. Mimi dogo akibadilika tu mimi sina shida. Sina tatizo kabisa. Yaani dogo tu abadilike. Unajua? Yule dogo ananikera sana. Yaani ananikera hasa. Japo ni ndugu yangu lakini ananikera kabisa.
Tutoke huko. Pengine naweza nikaongea maneno nikakuingiza sehemu ambayo ulikuwa. Odi kwa mwenyekiti. Odi. Mwenyekiti.
Karibu.
Asante mwenyekiti.
Karibu, karibu.
Asante sana mzee wangu. Asante.
Karibu sana.
Asante mwenyekiti. Nimekukuta.
Karibu.
Habari ya sasa?
Salama.
Asante sana.
Karibu sana.
Yaani sikuzania kama nitakukuta kiasi.
Asante.
Karibu. Baba kwako pamebadilika hapa mwenyekiti. Maendeleo kijijini kwetu kabisa. Baba,
Karibu.
Usinione niko hivi. Mwenyekiti, mimi kuna jambo linanisumbua kichwa sana.
Jambo gani hilo?
Nahisi kwamba unajua matatizo nilionayo hapa mtaani. Mimi na ule mwanamke nilizaa naye yule mama Fariji. Kiukweli mwenyekiti, hali inakuelekea mimi nenda kulikosa lile shamba. Mwanangu atopewa lile shamba. Nikaona si vyema, bora nije kwako mwenyekiti, ili unisaidie hili jambo, lile shamba apewe mwanangu.
Lakini si ana haki ya kugawa ule mama?
Haki anao, lakini si kwa watoto wote. Haki anao kwa mwanangu mimi pekee. Yule ndo anastahili kupewa lile shamba. Mimi ndo nimeishi naye mimi. Nyote mnajua hapa mtaani hapa kuwa yule mimi ndo mume wake.
Sasa unafikiri mimi nitateteaje pale? Mbona hiyo kazi kubwa hiyo?
Sio kazi kubwa mwenyekiti. Nakuamini sana na nakutumainia. Wewe ndo refa hapa mtaani. Ukiamua umeamua. Ninachokitaka kwako ni kunisaidia. Wewe fanya maamuzi tu, mwanangu apewe shamba basi natosha.
Sasa mzee mwenzangu, hivi kama wewe unafikiria mimi naweza nikaamuaje pale? Wakati yule mama ndo ameshasema kwamba shamba lake sijui anampa mtoto wake. Hivi unafikiria naweza nikaliingiliaje pale hilo? Hilo haliwezekani. Hilo ni ngumu kabisa.
Mwenyekiti, mbona unanikatisha tamaa? Tumaini langu la mwisho ni kwako. Nifanyeje mwenyekiti ili unisaidie hili jambo?
Cha msingi wewe ni kukubaliana na maamuzi ya yule mama. Basi itakuwa imetosha kabisa.
Ngoja nikwambie kitu kimoja mwenyekiti. Labda mimi ni mtu mzuri mwenyekiti. Nina kitu kidogo hapa mwenyekiti. Hebu chukua kwanza hapa.
Kwani kuna kitu gani hapo?
Hapa kuna hela ndogo ya kahawa nimekuletea.
Hiyo inakuwa kama rushwa.
kama zawadi. Sio rushwa. Mimi nakupa kama zawadi. Kama mtu wangu wa karibu ili unisaidie.
Unajua zawadi hauwezi ukaficha hivi. Unaweza ukaifungua kila mtu anaona ni zawadi, lakini ukifumba mkono hivi tayari imeshakuwa maficho hiyo.
Unajua nini? Nakupa hivi watu wasije wakatuona. Unaona? Watakapotuona watafikiri ni rushwa, na sio rushwa mwenyekiti. Fikiria. Yaani hapa nakupa kama zawadi, lakini mwenyekiti ukinisaidia mimi kama mzee mwenzio nimeandaa zawadi moja kubwa sana ya kukupa. Kuna pesa taslimu kama 500,000.
We?
Nimeziandaa kwa ajili yako. Boss, unanijua mimi hapa mtaani, mimi nina hela. Ninachokitaka ni wewe tu. Endesha.
Wewe usiongee sana wewe.
Mwenyekiti, acha mimi nikuache baba.
Haya.
Naona nikuache.
Shukrani sana.
Nina matumaini kwamba utanisaidia. Alafu zawadi yako ipo pale pale.
Usihofu, hapo umefika. Mimi ndo mwenyekiti wa kijiji.
Sawa sawa.
Kila kitu namaliza.
Janja kuwahi. Kuwahi. Mwenyekiti, basi acha mimi nikuache kwanza.
Haina shida kabisa.
Nina matumaini shamba mwanangu anakwenda kulipewa.
Usihofu, usihofu, kila kitu namaliza. Ngoja sasa. Sikiliza. Haya mambo tumeyafanya watu wawili. Kwa hiyo iwe siri.
Hii ni siri na itakuwa siri. Mimi ni mtu mzima, mimi mtu mzima. Ukiona ndevu hivi mtu mzima, lazima nitaweka siri.
Yakijulikana haya itakula kwako.
Ondoa wasiwasi.
Kweli. Kweli mzee mwenzangu.
Zawadi yako iko pale pale.
Wewe chunga, wewe chunga tu. Kweli kweli kweli.
40 tayari hapa.
Fariji. Mwanangu. Naona umepumzika pumzika tu hapo. Sisi utembei sana.
Mika jana amenikera bwana, ndio maana sitaki tena kwenda kumwangalia.
Alafu mwanangu, pia kuna jambo nataka nikwambie. Naona umelalala sana tu. Wewe na lile shamba utakuja kunyang'anywa lile shamba. Mimi baba yako akili yangu hapa itulie, wala silali kabisa kwa sababu ya lile shamba.
Kwa nini ukakaa hapa ndo kulala au?
Kwa sababu lile shamba lile atakuja kupewa yule mwenzio yule. Akipewa yule basi wewe umekosa. Lakini kuna jambo mimi nimelifanya. Mimi nionana na mwenyekiti, nimeshamaliza kila kitu kabisa kuhusiana na lile shamba.
Kwani mwenyekiti ndo anagawa?
Yeye ndo mwenye sheria zote mkononi. Atakachokiamua yeye ndo kile ambacho kinafanyika. Na ndio maana nikaenda kwake. Kwa hiyo nilichokifanya mimi, nilienda nikatoa nusu ya hela kwa mwenyekiti. Alafu nikawa unajua kuna hela ile ambayo niliuza mbuzi majuzi juzi hapa. Zile hela nimempelekea mwenyekiti.
Kumbuka serious kiasi hicho.
Yaani jambo hili nataka nihakikishe hadi umeshinda na umelipewa lile shamba ili baadaye uishi maisha ya kifahari mwanangu.
Lakini ndani kwenye masuala ya kisheria urithi wa hastahili sio alihusiana na masuala ya mwenyekiti, ni mmiliki wa mali yenyewe ndo anastahili kumrithisha anayemtaka.
Mwanangu, nakwambia kwamba sheria na vitu vingine, kila kitu kinamilikiwa na pesa. Mwenye pesa, mwenye uwezo ndiye anamiliki dunia hii. Na ndio maana sasa mimi natumia uwezo wangu wa kipesa pamoja na akili. Ni kwamba mwenyekiti tumemaliza, nimempa pesa na nikamwahidi kwamba nitampa hela zingine nyingi sana. Lakini nakuomba kitu kimoja. Mimi nataka uende kwa mamako ukaibe hati ya lile shamba. Kwa maana bila kupata hati ya lile shamba basi hauwezi ukalipata lile shamba.
Sasa baba, mimi naendaje kule? Wewe mwenyewe unajua roho ya mama ilivyo. Mama mwenyewe ananichukia, hataki hata kuniona.
Fariji, yule ni mamako. Mkuu wa kwanza. Yule ni mamako, mamako mzazi aliyekuzaa. Hana uwezo wa kufanya kitu chochote kibaya kile. Unaona? Kwa hiyo pale una uwezo wa kufanya chochote kwa mamako, asikufukuze wala asifanye chochote kile. Kikubwa unatakiwa uende pale ukachukue zile hati na umvizie mamako, kwa sababu mamako siku hizi ni mgonjwa sana, anaumwa sana. Alafu kila siku asubuhi na yeye anaenda hospitali pale.
Kwenye ile zahanati lenu
pale kliniki pale anaenda kutibiwa. Sasa unataka muangalie kwanza, nahisi hata sasa hivi unaweza ukaenda, atakuwa bado yuko kule. Na huwa afungi mlango, mlango wake huwaga anauacha wazi kwa sababu ya yule kijana wake yule Stafa. Huwa anakuja anampatia kitu kidogo. Kwa hiyo huwaga anamwachia mlango wazi. Sasa umvizie tu pale. Unaona tu mama anatoka, unaingia ndani, unaiba ile hati unaleta.
Sasa nikifika pale napigiwa kelele ya mwizi.
Nani wakati huo ni mtoto wa pale? Kila mtu, kuku na ndege wanakujua kwamba ule ndio mtoto wake. Pale si nyumbani kwenu pale, nimeishi pale mimi na mama yako na wewe pale ndio ambapo sisi tumekulelea pale.
Sawa, lakini sasa unaposema kwamba kuiba inakuwa swala gumu, kwa sababu mimi siwezi nikaingia ndani ya nyumba mtu anaanza kupekua pekua, nazipataje, najua jinsi zipo.
Pale mimi ndo nimeishi na mama yako na najua wapi ambapo mwaga anawekaga, kwa sababu tulikuwa tukihifadhi sote sisi wawili hati ya ile shamba. Labda hao wameshahamisha, lakini najua mimi ni kwamba hajahamisha. Ukiingia mle ndani kwa mamako chumbani pale kitandani, wewe funua tu ule mkeka pale anapowekaga kichwa pale, Utakuta kuna makaratasi. Katika yale makaratasi utaona kuna karatasi ambayo imeandikwa hati ya umiliki wa shamba. Uchukue ile karatasi moja kwa moja, unaweka mfukoni au unaweka hapa.
Urithi wa mama, urithi wa mama, urithi wa mama, mama ni mama. Tusiwazuru wa mama kwa urithi wao, maamuzi ni yao. Urithi wa mama, urithi wa mama, urithi wa mama, mama.